Ambiri simunamve.
Leo niko nakwambia unanukia namna gani mbele za Bwana.
Lero bwera kufunsa kuti umamveka fungo lotani pamaso pa Ambuye.
Unajua kama mtu anakamata parfum anajipigia,
Pamene munthu akutenga perfume nadzipopapopa,
anakuwa amenukia namna nyingine.
Amamveka mafungo fungo losiya mwina mwake.
Unajua tukiweka maiti mbele yetu hapa, maiti, kwa nini wananunua parfum?
Pamene tayika mutembo apapa Bwanji anthu amagula?
Kusudi wapunguze ile harufu ya ule mufu,
Fungo la wakufa uja lisamveke,
kwa sababu mtu akishakufa viungo vyote vinaoza, alafu anaanza nukia uvundo, ananuka uvundo.
chifukwa pamene munthu wafa ndekuti ziwalo zonse Ndiye kenako wayamba Wamva fungo.
Ni lazima wanamwaga parfum ili wazima wasipate kusumbulika
Ndiye kumayika perfume Ndiye kuti amoyowo asavutike ndi fungo la
katika ile ibada wanafanya pale.
Monga machita zimenezi nthawi imene chake.
Amina.
Amen.
Lakini kama unanusa mauti katika kwenda kwa mauti,
Pamene ukumva fungo la imfa pakupita ku imfa,
sasa Mungu iko na kuangalia,
nde Mulungu akumakupenya.
Huyu ameingia kwenye kanisa, amenukia vipi katika ibada?
Uyu amalowa mu church, Amamveka bwanji?
Tuko tunakuja kumwabudu Mungu, tunasema Mungu pokea sifa Bwana, Baba uinuke milele.
Patubwera tikumamulambira Mulungu, kuti Mulungu mulandire ulemu Ambuye mukwezekeke.
Na Mungu iko naangalia harufu, harufu ya wenye kumwabudu iko namna gani?
Ndipo Mulungu akuona Kodi fungo limwe kumulambira nawo Mulungu ndi lotani?
Unanukia vipi?
Umamveka fungo lotani?
Pale chini palisema namna gani?
Apo musoma kamene kuti chani okondedwa?
Panasema hivi.
Ndiyo, tulikuwa 16.
16. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti.
Ndiyo,
Fungo la imfa lobwera ndi imfa.
Katika hao wa kwanza
Wa kwanza nao wana nini?
Woyambira na Yesu
harufu ya uzima iletayo uzima.
Bwana kubariki sana.
Ambuye
Aseme wa kwanza wao
akuti tiwoyambirira
wako na harufu ya uzima inayoleta uzima.
amamveka fungo la moyo Imene imabwera ndi moyo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko tunashangazwa na watu wa leo,
Ndiye tikumadabwitsaso pano Akhristu amasiku yano
Wakristo wa leo hawasikii harufu ya kumjua Mungu, hawana harufu kwa ajili ya Kristo Yesu, hakuna harufu kwa ajili ya ibada,
sakumveka fungo la kumujua, alibe fungo la palibe fungo lokhudza ndi
hawana harufu kwa ajili ya sadaka za Bwana,
palibe fungo la zopereka, koma akhoza kukhala ndi fungo La kupita kutsata za dziko.
lakini wanaweza kuwa na harufu ya kwenda kufuata mambo ya dunia. Chelsea itacheza saa ngapi?
Kuti ndikachola dansi nthawi yanji?
Saa 3.
9 koloko.
Siwezi enda kanisa.
Sindingapite ku church.
Bwana turumie sana.
Ambuye atikhululukire Ambuye atikhululukire.
Bwana turumie sana. Bwana turumie sana.
Ambuye atikhululukire.
Leo ni siku ya Mungu.
Lero ndi la Sunday.
Mambo ya watoto iko mchafu.
Zovala za wana lizo.
Sitaingia leo.
Lero ndekuti basi yandiponya imene.
Leo nitashinda na
Yandiponya lero ndikhala ndikuchapa.
Bwana turumie sana.
Ambuye atikhululukire kwambiri.
Nilipata franka ngapi? Nilipata pesa ngapi?
Kodi amana pesa zinga?
10,000.
Oh, 10,000.
Siwezi toa sadaka ya chakula.
Singapereke chopereka.
Hii pesa kwanza inienee.
Indalama yokha sindikwanira ine mwini wake.
Unasikia harufu gani?
Fungo lotani lomveka pamaso?
Na wakati unasikia harufu, wewe mwenyewe unanukia namna gani?
Pamene ukumveka fungo, iwe mwini wake ukumveka fungo lotani?
Ile harufu kwa unaisikia,
Inde fungo likumveka kwa iweyo, Koma iwe kumamva.
wewe unasikia harufu. Aseme Mungu alileta harufu kwa wale wa kwanza
Akuti Mulungu anabwera ndi fungo pa vesi ya timudziwe Khristu Yesu, fungo la moyo Mene imabwera ndi moyo.
kumjua Kristo, harufu ya uzima inayoleta uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walitangaza maombi,
Akulengeza mapemphero.
Watu hawana harufu ya kwenda kuomba,
Anthu alibe fungo la kudzapemphera.
Hawasikii hata hata hata.
Sikumveka.
Bwana saidie sana.
Ambuye atithandize.
Unanukia vipi mbele za Bwana?
Kodi wadzuka motani pamaso?
Watu wengi dhambi zimewafanya wanuke, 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 wanuke.
Anthu ambiri machimo apangitsa khala fungo.
Kule kwetu Uvira kulikuwa mbuzi moja,
Ku Uvira kunali
walikuwa wanaanza iita hiyo mbuzi aseme ni kinuka,
Ndipo bwerezanso.
Walikuwa wanaita hiyo mbuzi ni kinuka.
Anayitcha dzina mbuzi imeneyi akuti mbuzi imeneyi ndi nunkha dzina lake.
Na siku hiyo mbuzi ilikufa, hakuna mtu aliikula.
Idafa.
Balienda kuizika.
Anakayikwirira.
Ilikuwa inafaa ikipita pale,
Ikamadutsa ngati apo,
unapaswa kujua kama ile mbuzi inapita hapo.
Unadzini kuti mbuzi yadutsa apa.
Kuna watu ambao wananuka dhambi, usikie tu.
Anthu amene amamveka fungo la imfa, tamvetserani.
Dhambi zishakanuka kwao.
Machimo amveka chifungo kwawo.
Siku moja tulimwona mtu mmoja hivi,
Tsiku ina akakumana ndi wina wake.
Nikasikia mwenzangu ananiambia hivi, huyu mtu ashakanuka tu damu za watu.
Ndamva mnzake akuwuzana kuti Akuti munthu uyu ananuka pakati.
Yaani unapomwangalia ni muuaji wa hali ya juu.
Ukamamupenya iyeyo Ndi wakupha pamwamba.
Yeye Kuchinja mtu ni kama kamata kakuku tu unachinja uende kuchoma.
Akuti iyeyotu kudula munthu khosi kuli ngati kungodula kachike.
Na walio wengi katika ibada
Ndi akuti kutoka nkhuku chabe kwa iyeyo.
tuko na harufu mbaya sana mbele za Mungu.
Tili ndi fungo loyipa ngakhale mu service kumene.
Simame tuabudu, na simama.
Kenako kulambira kumuli chiyimirire.
Lakini mwenye uko naambia Mungu shukuriwe, uabudiwe, ni mtu wa namna gani?
Kodi munthu amene kumuwuza kuti ulemekezeke, ukwezeke, ulambiridwe ndi wotani? Ndi wotani munthu amene anena zimenezi?
Umenuka, umenuka, umenuka.
Ndi wotani? Amanuka bwanji?
Usiangalie tunapendeza, tumevalia vizuri,
Usaone kuti tavala tachena tikuoneka bwino, koma iweyo fungo lako umamveka bwanji?
lakini uko nanuka vipi mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Ambuye alandire ulemu.
Kuna faida kama ngapi za kunuka vizuri mbele za Bwana?
Kuli phindu, maphindu osiyanasiyana pakukhala manunkhiridwe amene manunkha pamaso pa Ambuye.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikwambia sadaka zako zinanuka vipi,
Ndinakuwuzani kuti chopereka chako chimamveka fungo lotani.
inapelekea namna gani moyo wa kutoa,
Kodi moyo mzimu wanu wakupereka umaoneka bwanji?
kwa sababu Mungu, Nuhu alipotoa sadaka kwa Mungu,
Nowa atapereka chopereka kwa Mulungu,
harufu ya sadaka ikanukia kwenye pua ya Mungu.
Fungo la kupereka kwa nsembe kunamveka pamaso pa Ambuye, ndipo Mulungu anatsitsa mdalitso.
Mungu akaleta baraka. Kwanza Mungu hupindua, huipenda harufu nzuri.
Ndipo Mulungu amakonda fungo labwino.
La pili, anapoipenda inabadilisha mpango mbaya ambao Mungu alikusudia kuharibu,
Pamene kuikonda fungo labwino, akuti fungo limene limatha kusintha zoyipa, chiganizo chimene Mulungu anapanga.
na harufu nzuri huleta baraka.
Fungo labwino limabwera ndi mdalitso.
Harufu nzuri inanenewaga maneno mazuri.
Fungo labwino limalankhulidwa ndi mawu yabwinonso.
Unasikia pale tulisoma Mwanzo 27:27.
Munamva paja tinawerenga Genesis 27, 27.
Isaka anakuwa mzee,
Isake wakalamba, afuna kumudalitsa mwana wake,
anataka kumbariki mtoto wake. Baraka huu ungeenda kwa Esau,
ndipo mdalitso umene ukakapita kwa Esau, fa Esau ndi amene anali wamkulu.
kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkubwa. Sasa wale watoto wawili,
Ndi ana awiri okondedwa, mvetsera,
kila mtoto alikuwa na harufu yake.
mwana wina aliyense anali ndi fungo lake.
Unajua Esau alikuwa na manyoa, mapwale.
Esau amene anali ndi ubweya, anali ndi ubweya wambiri.
Sasa zile pwale, mwili mzima, mwili mzima alikuwa na mapwale.
Ndiyenso pano thupi lonselo anali ndi ubweya okhaokha.
Sasa zile pwale zilikuwa zina, unajua mtu wa pwale anatoaga jasho sana,
Ndiye munthu wa ubweya amatuluka amakhala ndi thukuta lambiri pafupi pafupiso, nde matulutsanso fungo.
alafu akakuwa anatoa harufu. Ile Biblia imenishangaza sana.
Nde dziko lapansi ndabwitsa zinthu.
Harufu ya Esau ilikuwa inambariki baba yake, ilikuwa inampendeza baba yake.
Nde fungo la Esau imamudalitsa bambo ake, imamudalitsa, mamvekana bwino.
Na wakati alitaka kuwabariki, anamwambia uende kutafuta mnyama uipige mzuri, nikule
Pamene akufuna kuwadalitsa, mvetsera, anati pita kutengo ubweretse nyama iphike bwino ndidye, kenako ndikudalitse.
nikubariki. Lakini mama yake alikuwa pale,
Koma mayi ake akuna machera kuti amamvetsera,
hakupendezwa kwamba baraka iende kwa Esau.
sanasangalale kuti mdalitso alandire Esau.
Alipenda baraka iende kwa Yakobo.
Anafuna mdalitso upite kwa Jacobo.
Alafu akatengeneza mambo fulani,
Nde kenako anakonza zinthu zina zake, namuuza Jacobo, ndifuna udalitsike ndiwe pamene mchimwene wako asanabwere, thamanga bambo ako kudalitsa.
anamwambia Yakobo, nataka wewe ubarikiwe. Hivi kaka yako hajafika, uende babako kubariki. Yakobo akaogopa.
Ndipo Yakobo anaopa.
Yakobo anamwambia mama yake, mimi sina mapwale,
Yakobo amuuza mayi ake, inetu ndilibe ubweya pathupi langa, ndiye kuti mutitsikhala motani zinthuzi
sasa itakuwa namna gani baba atakapogundua kwamba si mimi Esau?
pamene bambo akaka zinthu chakuti sine Esau?
Jambo lingine, ndugu yangu ananukia vizuri,
Mawu yena, m'bale wanga Labwino.
Mimi sina harufu yoyote.
Ine ndilibe fungo lililonse.
Sasa mama akamwambia, usiogope, Kama ni laana ni yangu,
Nde mayi ake anamuwuza kuti usaope. Ah, ngati temberero ndi la ine, Ndimene takonza.
nitatengeneza kitu. Anatafuta kondoo, anamtengeneza vizuri.
Kenako anafuna mbuzi yabwino.
Akamvalisha mikono ngozi ya kondoo.
Nkhosa yabwino anakonza namuveka chikopa chake cha nkhosa.
Akaingia katika chumba.